Kufa. Kuna watu ni wafungwa wa wengine na wao wanajua wako na kibarua, na mtu amekufunga wewe, ni mfungwa wangu na kulipa hii. Na mtu akikwambia jameni, natamani nikuombee ufunguliwe, ushindwe. Nani amekwambia sina kazi? Kuna watu wamefungwa wakapelekwa Saudi Arabia, na amepanda ndege na ako na miaka 47, saa 10 anapiga dasta alfajiri, ghorofa ngapi? Anamaliza saa ngapi? Saa 5 usiku. Anatuma pesa, na hiyo pesa ambayo anatuma ilinunua plot, plot iko na kesi, ilifanya nini? Mamake akakula, nyumba hakuna, watoto hawana baba, watoto hawana mama. Anarudi akiwa hivi, ndiye ameingia airport. Hakujua kule Saudi Arabia mahali mnaenda. Kwa unafikiria hiyo nchi haina madhabahu? Kwa nini hamuendi Amerika? Nani amekwambia Europe hakuna watu wanataka kuoshewa vyombo? Mataifa yaliyo na madhabahu ya kufanya watu watumwa wanaweza wakaita watu. Wewe unafikiria Saudi Arabia, Oman, sijui wapi kuna kazi. Jiulize, imekusaidia na nini? Na ukirudi na hiyo pesa, mara nyingi uko na plot na nyumba, si ndio? Na kibarua ama biashara ambayo umefungua. Ipatie miaka mingapi? Imeisha, imerudi mpaka zero, unapanga kuuza hii nyumba yako. Dadangu, ha?
La mwisho mtumishi.
Lakini umeelewa?
Nimeelewa vizuri mtumishi.
Lakini watu watakulaumu kwamba unasikia Pastor Ezekiel alisema aliwa mwenyewe. Wale ambao huwa wanakutakia mabaya tu huwa wanachukua sehemu.